Nakumbuka siku moja ilikuwa ni usiku tumelala. Kufumbua macho yangu, nilichokiona mbele ya macho yangu, yule mama mara ananifanyia hivi. Niliona kama makaburi yanapita, nikaona kama majeneza yamebebelewa hapo mbele yangu yanapita.
Hello, mambo vipi vijitu wa Fet Media, natumai mzima afya kabisa. Na nichukue nafasi hii kukukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fet Media, kusubscribe, turning on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa hapa Fet Media. E bana, leo mbele yetu kama unavyo tuko na bro ambaye amekutana mambo mengi makubwa mazito. So nakusifu tana nasi ili kwenda kujua ni mambo yapi ambayo yamemkuta as kijana mwenzetu. So it's your time, tupe masikio yako, tupe macho yako kusikia kile ambacho utakuwa unaendea hapa. Bro, mambo vipi?
Ah, kama kawaida bro, vipi?
Poa poa. Wafaji wetu hapo wangependa kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed, ni mkazi wa Dodoma, nimekulia Dodoma pia, nimefanya kazi Morogoro, lakini ni mkazi wa Dodoma sana sana.
And kwa nao wanajishughulisha na mishe gani town?
Kwa sasa hivi ni mfanya biashara tu wa kawaida mdogo mdogo, ambao naendesha mambo yangu mimi mwenyewe binafsi.
Before kamera haijawashwa hapo, kuna issue ambayo umetusimulia kidogo. Kiukweli kama mtangazaji wa Fet Media, kweli imenigusa na imenitouch kweli kweli, and I hope na wewe utakao unayetuangalia hapa anapokwenda kusimulia kuna kitu utapata kutoka kwake. So endelea ku stay na sisi ili kwenda kujua mengi. Tungependa ushare ile kitu ambayo umetusimulia, ilikuwa ni kwa ufupi, lakini for now tungependa uiongee kiundani zaidi ili wanaofuatia wapate kujua kipi ambacho kimekufanya wewe tukawa na siku ya leo hapa.
Shukuru. Ni maisha ambayo mimi nimekutana nayo, lakini at the end of the time ni mambo tu ambayo yakaa ni hapa na pale. Nimekuwa nyumbani na wazazi wangu na majirani na marafiki, lakini yote tisa kumi ni maisha ambayo yalikuwa duni, sio maisha ya kifahari, sio maisha ya utajiri, yalikuwa ni maisha ya kupambana, maisha ya kutafuta chochote kitu, mafuta ya kutafuta riziki ili nayo upate kula. Nimekuwa mpambanaji, hata sio mimi tu, marafiki zangu, wazazi wote wamekuwa wakipambania maisha. Ni maisha ambayo ni maisha ya kijijini ambayo tumekulia nayo, lakini yote ni kupambana. Ni story tu ambazo zilikuwepo mtaani kwamba kijana yupo yupo tu hafanyi kazi yoyote ile, lakini mwisho wa siku ikatokea tu kwamba okay, basi ya mimi na mimi nianze kupambana, yanipasa na mimi kuanza kutafuta maisha, chochote kitu na mimi nianze kupata. Nikaa nikipata chochote kitu, iwe 50, 100, 200, basi nitarejesha nyumbani, nitamwambia baba, nitamwambia mama, nimepata hichi chochote kitu kidogo, tunaweza tukashare hata hapa nyumbani. Nakumbuka siku hiyo mama mimi akawa ameniambia, kijana wangu unapambana ndio sana, lakini yote mapambano yako yote mimi nakuombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukusaidia. Baada ya hapo ikawa ni mapambano tu kuendelea, na kipindi hicho na mimi ndo nikawa naanza shule sasa, maana ni safari ndefu kidogo. Nikawa naanza shule sasa, naenda shule narudi, nikirudi namkuta mama naye kisha tengeneza viubuyu na vibeba naingia navyo mtaani. Yote hiyo lakini ni kutafuta chochote kitu ili familia iweze kusogea.
Na ukizungumzia masuala ya elimu yako, pengine ulikuwa umeanza shule hizo, ulikuwa umestop kwamba ulikuwa ni mwanafunzi wa kuelekea chuo, lakini kutokana na maisha ukawa umeshindwa kwenda chuo, au ulikuwa katika level gani ya elimu kipindi hicho?
Kwa kipindi hicho nilikuwa nimetoka darasa la 4 kuenda la 5, na mtihani wa la 4 nikawa nimefanya, lakini kuendelea na la 5 haikuweza kuwezekana tena kwa sababu maisha yakawa ni tough sana. Inafika kipindi hata uniform unakosa hata unavaaje unaenda shule. Lakini yote tisa kumi mapambano yakawa yameendelea.
Muda huo nikapambana sana kufikia mwezi wa almost mwezi wa 8 ndo nikawa nimerudishwa tena shule ili niweze kuendelea na la tano baada ya kumaliza la nne. Basi nikawa nikirudi nyumbani, mama ananipa viubuyu. Siku hiyo kama hamna ubuyu nyumbani, mama ananikangia karanga, mwanangu shika hizi hapa, nenda kauze utapata hata chochote kitu. Na mimi nikaendelea na maisha hayo ya kupambana, ya kupambana. Chochote nitakachokipata mimi nilikuwa nakirejesha nyumbani, nilikuwa sina matumizi yoyote ya pesa. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mama akafika kipindi akawa ananunua vitu kwa jumla, yani vidogo vidogo, viji ice cream, utakuta kideli kizima kwa ile ile pesa ambayo ya ubuyu nilikuwa nishaikusanya tayari. Anunua vi ice cream kwa mtu kwa jumla. Baada ya hapo ananipa, mwanangu nenda navyo hivi hapa shule, nenda atakauze. Basi nikawa naenda zangu shule, maisha hivyo hivyo yanaenda, lakini mpaka kufikia stage mama kununua vi ice cream kideli kizima ni baada ya mapambano mazito, baada ya mapambano magumu, baada ya misukosuko mingi, mwingine kakudhulumu, mwingine kakufanya hivi, mwingine kakusema vibaya, lakini mwisho wa yote yote ni kutafuta chochote kitu. Baada ya hapo mama akawa ananipa hivyo vi ice cream, nenda navyo shule mwanangu, nenda kaviuze hata upate hata chochote kitu. Basi nikaanza na kwenda navyo shule, nikienda shule nauza, nikipata chochote kitu safi narudi nacho nyumbani, kuna mama hichi hapa nimekipata. Lakini hakuwa kwamba ati ni kipato kikubwa unachokipata, kilikuwa ni kipato cha kawaida tu ambacho nilikuwa nakipata. Sikukata tamaa, wala mama hakukata tamaa, wala baba hakukata tamaa. Maneno kwa majirani yakaanza, watu hawa ona walivyokuwa maskini, ona walivyo. Ni maneno tu ambayo yapo, maneno.
Na pia katika mazungumzo yako nikitazama umekuwa ukisema mama mama. Pengine kwa upande wa mzazi wako wa pili nikizungumzia baba, yuko hai na ana participate kuiendeleza pale familia namna gani vipi?
Baba hawezi kosekana katika familia. Baba yupo. Napenda sana kumtaja mama, maana sijakaa sana na mama yangu, na hata baba naye sijakaa nao sana. Nikiangalia kwa muda niliokaa nao, sio muda useme ni muda mrefu, ni kama kuanzia darasa langu la pili mpaka kufikia la nne, maana kwa kipindi chote hicho nilikuwa nimejistiri kwa bibi yangu. Lakini kurudi nyumbani baada ya kumaliza hiyo la nne, ndo nikawa nipo muda mwingi na mama, lakini baba naye yupo, mapambano yakawa yanaendelea. Baba naye akipambana atakavyopambana. Baba jukumu lake alikuwa anatulisha familia. Tukirudi nyumbani tumekuta chakula, ndio tumekula, japo ya maisha magumu, tunasema ndio kweli naye baba yupo. Baba yupo na alikuwa na support kubwa sana. Baba sio kama hayupo, baba yupo. Hivyo fika nyumbani sasa, kimtaji kikawa kinaongezeka ongezeka taratibu taratibu, kwenda hivyo hivyo, na maisha yanavyozidi kwenda, maneno ya majirani, maneno ya watu. Lakini nilipofika darasa la 6, nakumbuka hapo sasa angalau kidogo maisha yakaanza kubadilika, japo na mapambano yalikuwa yakiendelea. Mama akaongeza na chenyewe kimtaji chake, akaanza kupika zake na vitumbua hapo nyumbani, akinipa vya ice cream nenda navyo nyumbani, akinipa vya ice cream nenda navyo shule hivi kauze, vitumbua hivi hapa nenda navyo. Kidogo kidogo vitu nikawa naongezea, naenda shule nakuwa na vitu vingine vya ziada. Vyote hivi ni safi, yote hii ili kuongeza chochote kitu.
So tungependa kujua baada ya hayo maisha ya nyumbani, pengine ulirudi tena shuleni kwa ajili ya kuendelea na shule au ndo ulikuwa umefocus sasa kwenye business na kuanza maisha yako? Tungependa tujue hilo.
Sikuweza kuwaza maisha yangu kwa sababu wazazi wangu ningeacha katika hali mbaya. Nikaona hakuna namna, nitaendelea kupambana hivi hivi na wazazi wangu.
Nimepambana na wazazi wangu, hatimaye nikarudi tena shule. Nikiwa niko darasa la tano mwishoni kabisa ndo nilirudi shule. Karibu mwezi wa 11 mimi ndo nikarudi shule. Nilipofika mwezi wa kwanza, wenzangu wakawa wamejiandikisha na darasa la sita, na mimi nikawa nimeungana nao pia. Basi na mimi nikaanzia darasa la sita, huku mapambano yakiwa magumu sana. Nilimuomba sana Mwenyezi Mungu anisaidie katika masomo yangu. Nilimuomba sana Mwenyezi Mungu angalie hata hali ya wazazi wangu hapo nyumbani, maana wote wanateseka kwa ajili ya kwangu mimi hapa. Hata mimi nateseka kwa ajili ya familia yangu. Kesho na kesho kutwa basi na mimi niweze kupata chochote kitu ili na mimi niweze kuwasaidia wazazi wangu, maana wao wamepambana kuhusu mimi. Maisha yakaenda shule, huku nikiendelea kupambana kumuomba Mwenyezi Mungu, wazazi wangu wakiendelea kupambana. Siku zikaenda, lakini baada ya hapo nilipofika la saba, maisha kidogo yakawa yamebadilika. Maisha angalau kidogo yakawa na unyoofu. Kikawa kikosekani chochote cha kula, kikawa kikosekani chochote cha kutia tumboni. Lakini japo kiugumu hivyo hivyo, maisha yakawa yanaenda na taratibu yakawa yanaenda. Nilipofika saba mwisho karibia na mtihani wa mwisho, mama akawa ameniita nyumbani na baba akawa ameniita nyumbani. Mwanangu, sasa hivi unaenda kufanya mtihani wako wa mwisho, hatuna sisi cha kukufanyia, hatuna chochote sisi cha kukupa. Ni tu tunakuombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu, ufanye vizuri katika mitihani yako, Mungu akutangulie. Sikuwa na chochote cha kusema, nikasema amina inshallah, Mwenyezi Mungu anisimamie katika hili. Basi ni kama wiki tu ambayo tulikuwa tumekaa, majirani wakaanza kusema yule naye kijana akaenda shule, ameenda shule kufanya nini? Sidhani kama hata atafaulu hiyo mitihani yake. Ona alivyo sasa hivi, hajaenda shule muda mrefu. Wakiwa wanamvunja moyo wazazi wangu, lakini mwisho wa siku nikamwambia bwana, mimi nitapambana, nitafanya chochote jambo, nitajitahidi mimi nifaulu. Yote tisa kumi, yote tisa kumi, maisha yangu sio kitu. Nikaona sawa, nikupambana tu. Nimerudi shule. Nadhani kumbuka ilikuwa imebaki wiki moja tu ili tufikie mtihani wetu. Basi wiki ilivyofika tukawa tumejiandaa na mtihani. Tumeenda kufanya mtihani, hatimaye tumemaliza. Nikarudi nyumbani, nikamwambia baba, mama, mtihani umeisha, nishamaliza sasa hivi mtihani. Kilichobaki sasa hivi ni kupambana sasa tena kwa ajili ya maisha mengine baada ya hapa. Na ninachokiomba mimi hapa kwa Mwenyezi Mungu niweze kufaulu. Basi nikarudi sasa mtaani huku nikiwa nishamaliza darasa langu la saba. Hapo hapo nyumbani maisha yakaanza kubadilika kidogo kidogo. Maisha yakaanza kubadilika, yanasogea japo ni kwa ugumu, lakini maisha yanasogea. Angalau kila kitu kikawa kinapatikana sasa nyumbani, kidogo japo, lakini kidogo kidogo kinapatikana nyumbani. Nikakuta jirani yangu yeye aliniita, sema na wewe umefanya mtihani? Nikamwambia ndio, mimi nimefanya mtihani. Wamekukubalia? Maana hata kauli alizokuwa anaziongea ni kama kauli ya kushiriki kabisa, lakini haikuwa rahisi na mimi kufanya mtihani. Mtihani nayo kweli nimefanya mtihani kweli, nimefanya mtihani ndio.
Akaniambia mtihani wako sijui kama chochote kile ulichokijibu. Akasema kabisa mimi sijui, na hata kufaulu kwako sidhani kama hata utakuwa umefaulu vizuri. Nikamwambia mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu, yeye atanisaidia tu. Basi Mungu sio Asmani, matokeo yakaja kutoka. Matokeo baada ya kutoka nikawa nimefanya zangu vizuri, tena niliscore ni A nzuri tu, grade A, daraja A ndio ambao nilipata katika mtihani wangu wa darasa la saba. Baada ya hapo nikawa nimechaguliwa sasa kwenda na shule ya sekondari. Lakini kwa muda huo jirani yangu ambaye alikuwa akiniambia sidhani kama utafaulu, pia naye alikuwa na mwanae, wote tulikuwa tunasoma wote, na isitoshe alikuwa na rafiki yangu sana huyo mwanae. Wastani aliofaulu naye haukuwa wastani mzuri, haukuwa wastani wa kuridhisha. Yeye aliscore wastani wa D katika masomo yake yote, ambao yani kikawaida hatuchukulii kama ni wastani mbaya sana au ni mzuri sana, lakini ni wastani ambao hauridhishi. Basi mimi nikawa nimechaguliwa. Ye hakutaka tena kuendelea na shule. Mama yake akamsema sana, akamuongelea maneno mabaya, lakini akamlazimisha hata aende shule. Basi kuona hivyo yeye akamlazimisha tuende zake shule. Yes, akaenda, lakini muda huo anaenda, mimi na yeye tukawa tena sio marafiki, maana hata alimkataza yule mtu fulani, yule Muhammad, sitaki hata awe rafiki yako kuanzia sasa hivi. Mimi siku hiyo akaja akanifuata rafiki yangu, nimeambiwa eti nisiwe hata rafiki naye. Katika hizo ndoto, mara unamuona yeye, mara unaota sijui anataka kupelekea wapi. Nikajiuliza sana, ni ndoto au ni kitu naona kabisa, lakini utakuta nikikurupuka hamna chochote kile na wala hayupo. Nikaingia uoga, nikaingia hofu. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni usiku, tumelala. Kufumbua macho yangu, nilichokiona mbele ya macho yangu, Mungu anisaidie. Niliona kama makaburi yanapita, nikaona kama majeneza yamebebelewa hapo mbele yangu yanapita.
Ilikuwa ni nyakati gani kwa wewe kuona hizo majeneza na vitu kama makaburi?
Muda usiku saa 6, saa 7 usiku wa manane, umelala pametulia, lakini na kutulia kote huko unasikia mbona kama anaitwa, lakini ukikurupuka anayekuita unamwona kama ni yule mama jirani. Mimi sikujua yule mama alivyokuwa. Pamekucha asubuhi ndo nikaanza kujiuliza, yule mama ni mchawi, yule mama ni mwanga, au ni ndoto zangu na hisia zangu. Siku moja akaja akanitembelea rafiki yangu mmoja, akaniambia vipi lakini maisha ya shule unaonaje? Nikamwambia maisha ni magumu sana kwangu. Akaniuliza kwa nini wakati wewe upo hapa na unasoma, sisi tunategemea unasoma. Nikamwambia kila nikilala mara nasikia naitwa, mara naota namuota yule mama, mara ananifanyia hivi. Alichokuja kuniambia rafiki yangu, akaniambia kama rafiki yangu wewe ulikuwa hujui, yule mama ni mchawi, yule mama ni mwanga, huwa hapendi mafanikio ya watu wengine. Basi ikawa imeniingia sasa akilini kwamba yule mama ni mchawi, yule mama ni mwanga. Nikaenda ikafika tena usiku siku moja nikiwa nimelala, mtu ananivuta mashuka yangu nilikuwa nimejifunika. Baada ya kunivuta yule shuka, akanishusha chini. Nahisi kama kabisa kwenye ndoto nilikuwa nimeshusha chini, kufumbua jicho siwezi, kupiga kelele siwezi, wala kufanya chochote kile siwezi, nikawa kama nipo nipo tu.
Kwenye ndoto tukaanza kujibiza.